Nawasalimieni nyote hapo mlipo, popote mnapoishi ulimwenguni. Hamjambo, naamini mwazima wenye afya tele, na kila mmoja wetu ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa uhai anaotupa, kwa ulinzi na uongozi bora unaotuacha na furaha na matumaini. Mimi huyu hapa mwenzenu James Mutulu nikiendelea kuwatangazia ukweli kuhusu haya maisha tunayoyaishi, ukweli kuhusu sisi wanadamu na vyote ambavyo Mungu aliweza kuviumba, ukweli kuhusu ile namna nzuri ya kuishi inayoachilia utimilifu na wema wa kila aina. Kwa hivyo karibuni tuendelee na usikizaji, nikiamini Mungu amewapa akili timamu na roho yake iwezaye kuelewa siri za moyoni mwake iko pamoja nanyi kuwawezesha kuyafahamu hayo ninayoendelea kuwatangazia. Karibuni. Tuko katika ulimwengu ambao umejawa mafundisho ya kila aina, umejawa na matangazo yanayojionyesha kuwafundisha wanadamu wema, uhaki, uzuri, njia za amani na mengine mengi. Lakini matokeo ya wengi wetu hapo tunapojaribu kutumia huo ufahamu tunaoupata kupitia kwa mafundisho mbalimbali, tunapata maovu. Tunatarajia wema, tunapata uovu. Tunatarajia faida, tunapata hasara. Tunatarajia ushirika, tunapata utengano. Ni nini? Ni habari gani hizi? Na kwa nini mafundisho yanayoendelezwa na wengi wa wanadamu katika ulimwengu wa leo yanaleta matokeo mabaya kiasi kwamba sasa hivi kila mmoja wenu ni shahidi kwamba njia ya amani katika ulimwengu wa leo haijulikani, na kwamba ukweli ni kwamba ni kama hakuna anayeelewa ni nini tutafanya hata wema upatikane, hata furaha na ushirikiano kati ya wanadamu mmoja na mwingine tuufikie. Hebu tujaribu kushangaa na kujiuliza, ni nini hii? Nini tunaongea hapa nilipo? Na watangazia habari njema iliyotangazwa na mjumbe aliyetoka kwa Mungu. Habari njema iliyotangazwa na yule anayejulikana karibu na kila mtu duniani, anaitwa Kristo Masihi aliyetumwa na Mungu. Hii habari njema inahusu nini? Wema wake ni nini? Kwani ni nini hii tunaotangaza inaitwa ni njema? Inafundisha nini? Ndugu zangu, ikiwa umepewa ufahamu utaelewa, lakini ujue kabla Mungu hajakufunulia huwezi kujielewa wala huwezi kuelewa wema ulioko ndani ya hii habari, na usishangae ukiona inalete ufahamu wa kama sielewi ninachokisema. Maana kama hakieleweki basi inakuwa ni ujinga kwako, kama hivi ilivyoandikwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 21 22 hapo. Kile ninachowatangazia ni ujinga kwa wengi ama upumbavu, maana hakieleweki na wengi.
Na madamu tu mtu hajakubali, kama mtu ameshakubali uongo, akiusikia ukweli anauita uongo mpaka siku ile atagundua kwamba alikuwa amedanganyika. Kwa hiyo usishangae kama uelewi, ni kwa sababu Mungu akufunulii. Basi ni nini hii habari njema tunaoitangaza na wema wake ni nini? Angalia, unaona nini? Nyasi imemea. Kulinyesha mvua juzi na nyasi imeanza kumea. Miti, jua linachomoza. Ukiangalia juu unaona anga. Ukiangalia kule mbali kabisa unaona milima iliyorembeka baada ya miti kukunwa maji ya mvua na kijani kibichi kimetokezea. Ulimwengu umekuwa mrembo ajabu. Ukiangalia unaona wanyama, unaona ndege, unaona vitu vya kila aina, na hata wewe mwenyewe unaona, hata na wanadamu wenzako. Sijui kama umewahi kufikiria hivi vitu vyote, wewe ukiwemo, vilitoka wapi? Kama kuna kuishi tunaishi, kama kuna vitu tunahusiana navyo kama mali, kama kuna wema tunaoutamani, hivi vitu vyote vina maana yake. Na hapa ndio tunatangaza kuhusu Muumbaji, ikiwa umepewa kufahamu na kuamini. Wanasayansi wasomi wamegundua kwamba kila kitu tunachokiona kina chanzo chake. Kama tukiongea mambo ya uhai, uhai una chanzo chake. Kama kuna miti ina chanzo chake. Kama kuna mwanadamu, wanyama, ndege, anga, jua, mwezi, nyota, bahari na vyote tunavyovitazama hata sisi wenyewe, kuna kile kilichotuanzisha. Maana kila kitu kina chanzo kilichokifanya kikue. Sasa tunajiuliza, silianzia wapi? Na hapa ndipo kunaye kuja mmoja ambaye anadai kuwa ni chanzo cha hiyo. Tutawezaje kufuatilia hata tumuelewe huyo? Tukisoma katika kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, anatuambia mwenye kuandika hicho kitabu kwamba hapo mwanzo kabisa kulikuweko na neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na ndiye aliyekuwa tangu mwanzo. Na basi hapa tunapata jibu, na vyote tunavyoviona vilitokana na yeye. Kabla hajavitengeneza hakujawahi kuwa chochote. Ndani yake ndimo kulikuwa uhai, na huo uhai ndio uzima wa mwanadamu. Umeyapata hayo kama utaamini. Maana hatuna haja ya kukaa kuhangaika kushangaa, kwa nini hizi shida zote? Kwa nini hayo mafundisho ya kila aina yanayotofautiana? Na ni kwa nini tukiyapokea kama ufahamu, tunapoyatumia kama jinsi ya kuishi, kwa nini yanatuletea uovu? Kwani wema ni gani? Hiki ninachowaambia leo ndiyo jibu la hayo maswali yote. Kwa hivyo tujumuike leo kwa ujumbe unaoitwa Kristo anaongea na Leodikia ama kanisa lake la wakati huu wa mwisho. Anasema nini? Tusikize. Na wewe uliye unaojiitanisha na kanisa la Mungu ufuatilie, maana ninachokiongea hapa ni siri, siri ambayo hakuna shule ama kituo chochote cha elimu katika dunia hii kiwezacho kuyafundisha. Hakuna msomi yule mkuu, hakuna tajiri, hakuna kiongozi, wafalme, maraisi, hakuna mtu anayekifahamu kama anavyotufunulia Mungu kati wa Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi 10. Ni kitu ambacho kitaeleweka tu ikiwa yule aliye muumba wa vitu vyote atakupatia roho yake ikae ndani yako, ipatie akili yako ufahamu wa yale mambo yaliyomo moyoni mwake. Maana yeye ndiye muumbaji, ndiye ajuaye kila kitu, na asipotufundisha kwa kutupa hiyo uwezo ya kufikiria kama yeye, hakuna awezaye kujua. Kwa hivyo hii ndiyo sababu anaongea na ndiye anatueleza hata tujue kwanza hii kanisa ni nini na ni kwa nini analiongelesha kanisa na sio watu wengine, na hii kanisa ina maana gani hata ulishiriki wewe. Basi tumsikize huyu Mungu na uelewe, kama ilivyo kawaida, mi naongea na yule tu ambaye amepewa huyo roho ajuaye siri za moyo wa Muumba, ambao huyo roho amemwezesha kuyaelewa hayo ninayoyasema. Maana kabla hujapata huyo roho, ninachokiongea ni kigeni kwako. Anakuambia wewe ni mwanadamu wa aina fulani, wewe unajijua vingine. Kwa hivyo utajipima uone, utakubali anachokutangazia, na kama utakubali utaelewa wema wake ni nini, hata tuseme habari njema. Kristo anaambia Leodikia nini? Tunarudi kwa neno lake, maana wakati alikuwa anaumba sisi hatukuwa. Wakati alikuwa anapanga mipango yote kuhusu maisha, kuhusu hizi vitu tumeona miti nini, hatukuwa. Kwa hivyo tunavitumia vibaya kwa sababu hatukujifunza kwake. Tumejifunza kwa ulimwengu ambao ulitokana si na yeye, lakini yule muovu shetani. Hii habari ni njema kwa sababu inakufichulia kile hakuna mwanadamu awaye yote anaweza kukufundisha asipojifunza kwa yeye aliye mwanzilishi wa maisha. Kwa hiyo sitaki mtu aendelee kudhania na kubahatisha mambo. Sitaki mtu aendelee kutegemea mwenzake isipokuwa tu yule ambaye ametumwa na yeye aliye mwanzilishi wa maisha. Anasemaje? Mungu aliongea na manabii, akaongea na mitume na kuwaambia wayaandike hayo maneno katika hiki kitabu kinaitwa Biblia. Na ndiyo sababu kila wakati tunapoongea tunakwambia imeandikwa. Haya maneno unayoyasikia nikikuongelesha mimi yanatoka kwa huyo Muumba. Sitaongea ya kwangu, sitakuambia unifuate mimi, lakini mimi ni mjumbe, balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani, nikikufunulia sio mengine, sio mageni, yayo hayo yaliyokuwa kwa Mungu aliyeyafundisha mwanadamu wa kwanza Adamu, akamfundisha wafundisha manabii, na yarudia hayo. Ndio sababu Na kurudisha kwa hicho kitabu niongee yale walioongea, maana mimi nimesimama mbele yenu kama mjumbe wa wakati huu, vile wao hao walikuwa wajumbe wa wakati wao kwa wanadamu. Maana hii ni neno kwa wanadamu wote, ikiwa tutaishi maisha mazuri makamilifu na mwishowe tukue kile kitu Mungu alikusudia kutufanya wakati alituumba, ambacho bado hatujakifikia. Kwa hiyo anasemaje na ni nini hiki anasema? Anaongea na Leodikia, kanisa lake la mwisho. Ndugu zangu, jihadharini na mafundisho ya wanadamu waliodanganyika. Maana tukisoma kwa neno la Mungu, na sitaki ufikirie ati huyu mhubiri anatafuta wafuasi. Mimi sitafuti wafuasi, nawaambia kile Mungu amenifunulia ambacho hata mimi mwenyewe nang'ang'ana kuishi kwa hicho, na nimeanza kugundua wema ulio ndani ya kuishi vile anavyosema katika neno lake. Kwa hivyo nawatangazia ili na nyinyi, yoyote yule amepewa kufahamu aweze na yeye kuanza kuishi hivyo, upate ile amani unaotamani kule, unaitafuta kwa mali upati, unaitafuta kwa ushirika upati, unaitafuta unafikiria ukiwa kiongozi hiyo itakupa amani haupati. Chafuko, furugu na farakano za akili za kila aina. Hicho ambacho huo wema unaoutafuta ndio Mungu amenifunulia, ambao ndio nang'ang'ania kuumbika nifanyike huo wema, na huo huo anachonifanya Mungu katika Kristo Yesu ndio ninaowatangazia nyinyi. Tuache tu wimbo wa kanisa, kanisa, imani, wokovu, na hatuelewi ni nini. Mimi nawajulisha wema wake. Kwa hivyo anasema nini kwa Leodikia? Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, tuliona katika Yohana. Sasa walioitangaza hii habari njema inayohusu maisha kama yalivyopangwa na Mungu, mmoja wao ni Yohana, mfuasi wa Kristo wakati ule. Akasema, si ati tunawaletee mambo mageni. Hicho kilichokuwa mwanzo kabla hakujakuwa kitu chochote, ambacho ndio chanzo cha maisha, ndio chanzo ya vitu vyote vile tunavyoviona. Hiyo habari ya uumbaji na sababu ya uumbaji huo na kile Mungu anacho kwa akili akituumba, ni chicho hicho tunawatangazia, ili mtoke katika giza, yaani kutokujua, na muje katika ufahamu, muweze kuishi maisha mazuri kama mnavyotamani. Mnatamani wema, mnatamani amani, mnatamani furaha, lakini haipatikani. Tunaona vita, tunaona utengano, ubishi, chuki, hasira, woga, huzuni. Hivyo ndio vitu vimejaa kila mahali. Hicho basi mnachotafuta bila ufahamu, bila kukipata, ndicho hiki ninachowatangazia. Najuaje? Yohana anajibu, maana walikuwa na Kristo, mjumbe aliyetoka kwa Mungu. Akasema, hicho kilichokuwa ambacho ndio chanzo cha mambo yote tunayoyaona, ndicho tunachowatangazia. Maana yake, unataka kujua wema, hii injili ama hii habari ni mafundisho ya wema, utapatikana namna gani? Unataka kujua ushirika, vile unaweza weka nyumba yako vizuri, Hii habari inakufundisha, maana aliyeumba vitu vyote alihakikisha kwamba ametufundisha, na mafundisho yanatoka kwa hii neno ninayokuambia. Yaani ukitaka kuelewa hii neno ni mafundisho kutoka kwa muumba wako, akikueleza ile namna ya kuishi itaridhisha, ile namna ya kuishi itakao kuletea ule wema unaoutafuta. Umejaribu kila kona kufuatilia mafundisho haya, kuwasikiza wale, kujipatia mali nyingi, kujipatia uongozi, masomo mingi, lakini bado kwa moyo unasumbuka ukitamani utulivu ambao haupati. Hicho ndicho tunachowafunulia na tuna uhakika kwamba ndicho maana anasema mwanzo wa vitu vyote, yaani Mungu wakati alikuwa yeye na neno. Kwa hivyo kama kuna maisha, kama kuna wema, kama kuna njia ya baraka, kama kuna njia ya furaha, kama kuna njia ya uhuru, tunaipata kupitia kwa hii neno ninayowatangazia. Yaani inaitwa habari njema kwa sababu inakufichilia siri ya vile uliumbwa, vile unapaswa kuwa, vile unapaswa kuendelea hata ukamilike kulingana na mpango wa yeye aliyekuumba. Basi tukiendelea tunasema kilichokuwa mwanzoni, kumaanisha chochote kingine ambacho hakiingiliani na hicho ni uongo, na ndicho kimesababisha ule uharibifu tunaouona sasa. Ulimwengu, tukisoma Mwanzo 3:4-6, ulidanganyika. Watu, Adamu alipoambiwa na Mungu, wewe ni kiumbe ambaye nataka kukuumba ukue kama mimi, ndio uweze kuitawala dunia ikiwa ni ufalme wangu. Kwa hiyo ukikubali hiyo njia ninaokufanyia, nitakutengeneza, nitakuumba mpaka nikukamilishe, na nitakupa hii dunia kama urithi wa milele. Alipomwacha shetani alikuja akamwambia, hapana, wewe tayari umeshakuwa kama Mungu, umekamilika. Kwa hiyo wewe panga maisha yako na atakuwa kama ya Mungu. Na tangu hapo ulimwengu walio wote umejengwa juu ya msingi wa huo hayo mafundisho ya uongo. Mwanadamu amekubali kwamba yeye ni kama Mungu. Na angalia wakuu wa mataifa, wasomi, matajiri, maskini, wote hakuna mtu anafuatilia hii neno ninaowapa ambayo ni habari njema, kuishi vile wanaishi. Kila mtu anaishi vile afikiriavyo, maana shetani aliwadanganya nyinyi ni wakamilifu. Basi Mungu katikati ya ulimwengu uliodanganyika alimuita mtu anayeitwa Ibrahimu na akamwambia, ulimwengu wote hauniabudu mimi Mungu wa mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Maisha walimwengu wanayoyaishi sio yale niliwaomba waishi kwayo. Unaona kila taifa, Misri ina miungu yake ya sanamu, Babeli wana miungu yao, Ugiriki, kila taifa ililijengea miungu ambayo ni sanamu, sio Mungu muumba, sio walioanzisha uhai, ni sanamu wamejijengea wao wenyewe wanadamu. Na ndio jue tumekuwa wajinga. Unachukua kitu unatengeneza mfano wa kingine, unakipachika mahali ambapo unasema ni mahali patakatifu, unaanza kukiabudu kama Mungu wako, na wewe mwenyewe unajua kabisa hicho kitu hakikukuumba. Wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wametengeza visanamu vya mawe, vya miti.
Yaani imani potofu ambazo ni mawazo, madhanio ya kibinadamu yasiyo na msingi. Basi katikati ya ulimwengu ambao umejawa na giza, ulimwengu ambao hauna ufahamu wa chanzo cha mambo, Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia, toka ujitenge na hawa. Kuanzia leo mimi ndiye nitakao kuwa Mungu wako na wewe utakuwa mtu wangu, na nitakubariki, na kupitia kwako wewe mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Baraka gani? Na waambia habari njema ukitaka ufuatilie. Mungu alimpa Ibrahimu hii neno ninaowaambia sasa. Maana ukisoma Wagalatia 3 mstari wake wa 8 hapo unaona hii injili ninaowatangazia ndio Mungu alimtangazia Ibrahimu, ambao inaonyesha kweli Mungu alimfunulia Ibrahimu ukweli wa maisha kama alivyoupanga yeye, na akamwambia kupitia kwako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Baraka ni kwa yule ashikaye amri za Mungu, amri ambazo ni maelezo ya Mungu kwa mwanadamu kuhusu maisha vile aliyapanga tangu aliumba. Ukikumbuka, kabla Mungu hajaumba hakukuwa chochote. Kwa hivyo kama kuna wewe mwanadamu, kama kuna wanyama, kama kuna miti, kama kuna anga, kuna mvua, basi atakaye kuambia vile zinatumika, vile kuhusiana navyo kwa wema, vile wewe unavaa kujibeba, ni huyo aliyekuumba, sio mwingine. Na ndio hii habari inaitwa njema, ndio hii neno ninaowaambia, ndiyo neno aliyemtangazia Ibrahimu, na Ibrahimu akawa mfano wa Mungu wa kweli, wa maisha ya kweli wakati wake. Kuna wengi katika haya madhanio ya leo wanasema wewe unafuata mila za Wayahudi, wewe unafuata wanadamu. Kila mwanadamu ana uhuru wa kufanya vile anataka. Ndiyo, una uhuru, na kwamba uko na uhuru wa kuchagua haumaanishi ulichokichagua ni kizuri. Ulimwengu umechafuka vile ulivyo kwa uchaguzi mbaya, na mimi nakutangazia uzuri uliopo, ukitaka ufuatilie. Kama hutaki, chagua, lakini sio lazima uwe ulichokichagua ni kizuri. Naona watu wanabembelezana kuambiana tuheshimiane, kila mtu aheshimu mwenzake. Ndio, heshima sio kukuficha ukweli ulivyo. Basi Mungu alipomchagua Abrahamu alimpa ufahamu kamili wa hayo maisha ambao ndio unaitwa neno lake. Ibrahimu akamwamini Mungu na akahesabiwa haki, na Mungu akamwahidi, akampa agano lake ambalo alimwahidi hii dunia kuwa urithi wa milele na kumpa maisha pia ya milele, akimfanya kuwa kiumbe wa kiroho. Ibrahimu tunaona Mwanzo 26 mstari wa 5 alimtii Mungu, na kwa sababu ya kutii akapewa hizo ahadi, yeye na uzao wake baada yake. Ukisoma Zaburi 147 mstari wake ya mwisho mwisho pale, utaona kwamba huyu Mungu wa kweli na haya maisha yake vile alituumba tuweze kuishi, ule ufahamu wa mwanadamu ni nini na anapaswa kuishije, ambao unafundishwa na hii neno lake ambao ndio sheria zake. Huo ufahamu ulipeanwa tu kwa Abrahamu peke yake. Anasema kwa mataifa mengine hakuwapa hizi sheria zake, hawamfahamu. Na hii ndiyo sababu anatuambia ni kupitia kwa Ibrahimu watu wote, mataifa yote watakuja kumjua huyu Mungu wa kweli, kufuata njia ya haki, na kupitia kwake na kupitia kwa watu wote kushika hii neno ambao ni ukweli wa maisha, watabarikiwa na amani itapatikana duniani, ambao ni wakati ule ufalme wa Mungu utatawala hii dunia. Kwa hiyo mtu awaye yote asiwadanganya ati hii ni mila ya Wayahudi. Soma, Mungu anasema hakuna watu wengine aliyewapa kufahamu haya maisha ya kweli isipokuwa Ibrahimu na uzao wake. Ahadi zote za Ibrahimu zilipeanwa juu ya msingi wa Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki, na Mungu akaweka agano lake na yeye, agano la kuwa Mungu wake na yeye mtu wake. Hiyo ndiyo agano, kwamba mimi ndiye nitakuwa Mungu wako, hautaabudu sanamu tena, na wewe utakuwa mtu wangu niliyekuchagua uwe onyesho kwa wanadamu wote kwamba mimi ndiye muumba na wala sio hiyo miungu, na kwamba maisha yanaweza fundishwa na mimi tu peke yangu, na hii sheria yangu ni hayo maisha ninaokufundisha. Na sasa uwafundishe wanadamu wote hayo maisha. Kwa hivyo agano likawekwa juu ya msingi wa imani kwa Mungu, Ibrahimu akimwamini Mungu. Lakini tukisoma wazao wake Israeli wa mwili, kumbuka hii neno ninaoifunua ni kwako wewe uliyepewa ufahamu, wewe uliyegeuka sasa ukakuwa Leodikia, kanisa la Mungu. Maana Ibrahimu, manabii na mitume ndio waliyekuwa kanisa la wakati wao. Waefeso 2:20, kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yaani msingi wa kanisa la Mungu ni neno lake, ni watu wanaoishi maisha yake, ndio kuwa na msingi wa neno lake, maisha ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa vile habadiliki, alichomfunulia Adamu ndicho baadaye, baada ya wanadamu wamedanganyika na kupotoka, alimuinua Ibrahimu mjumbe wake, na Ibrahimu akamwamini Mungu. Ibrahimu akayashika maisha ya Mungu. Lakini baadaye uzao wake ambao ungeendelea na hiyo kuwa wahubiri wa haki wa ukweli katikati ya ulimwengu, wakapotoka, wakawacha ile imani ya Ibrahimu. Kumbuka tuliona tunachowatangazia ni kile kilikuwa tangu mwanzo, maisha ya Mungu wa milele, ambao maisha yake ni ya milele, hayabadiliki, hayaenendi kulingana na teknolojia. Ndivyo yalivyokuwa kabla hakujakuwa kitu chochote, ndivyo yanaendelea kuwa kwa wale watakaoyaamini, na yatakuwa milele na milele. Maana kwingine tunasema neno hili liko hai na lenye nguvu na linadumu milele. Basi wazao wa Ibrahimu walipopotoka, Waisraeli wa kimwili sasa, na kuwacha hii kweli, Mungu kwa vile aliahidi Ibrahimu agano ambao aliahidi na akaapa kwamba hataifunja milele na milele, kwa sababu Ibrahimu alimtii, ililazimu Mungu amuinue mzao wa kimwili wa Ibrahimu ambao kupitia kwake huu ufahamu wa kweli wa maisha ya kweli utarudishwa na utangazwe kwa ulimwengu wote, ili kupitia kwa huu mzao, kwa ile imani ya Ibrahimu, watu wote waweze kuifahamu hii neno ambao wakati wa Ibrahimu na wa Waisraeli aliwajulisha tu hao peke yao, kama vile tumeona Zaburi 147. Sasa ili itimie ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kwamba kupitia kwake walimwengu wote watabarikiwa, yaani watafunuliwa macho waweze kuelewa huu wema Maisha ya kweli ambao ukiishi kwayo utapata amani, utapata furaha, utapata uhuru na mwisho mwisho utafikia kutokufa. Maana tuko katika huu mwili ili tuendelee kuumbwa hata tufikie hicho kiwango. Na ndio tukasema kwa ujumbe mwingine, ukienda kwa studio yetu @JMutulu utaona ujumbe unaosema tunawatangazia maisha ya kweli. Enda usikize huo ujumbe, utapata undani. Basi wakati Waisraeli wa kimwili walipotoka, tunasoma katika Warumi 11 mstari wa 6 hapo, Mungu aliwaacha wakawa na mioyo migumu, wakapotoka, wakawacha ile imani ya Ibrahimu baba yao, ambao kupitia kwa hiyo imani ahadi za umiliki, urithi na uzima wa milele zilijengwa juu ya hiyo imani ya Ibrahimu. Baada ya uzao wake kupotoka, Mungu ilibidi aweke ahadi yake, agano lake na Ibrahimu. Akainua mzao wa kimwili wa Ibrahimu ambao ni Kristo aliye mzao wa kabila ya Yuda, mtoto wa Yakobo, mtoto wa Isaka, mtoto wa Ibrahimu, ambao ni Kristo Yesu. Na ukumbuke Kristo ni yule neno aliyekuwa tangu mwanzo. Kwa hivyo alichokilete sio kingine kigeni. Warumi 15 mstari wa 8 inasema Kristo alikuja kudhihirisha ahadi zilizopewa mababu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sio kubadilisha. Na kupitia kwa yeye, Wagalatia 3 mstari wake ni wa 16, kupitia kwa mzao wa Ibrahimu, imani ya Ibrahimu ikarudishwa. Ndio hii Injili tunaowatangazia aliyosema ni habari njema. Kwa nini? Baada ya ulimwengu umepotoka, baada ya watu wote hata Wayahudi na Waisraeli wamepotoka wakasahau ukweli aliyempatia baba yao alipomwambia jitenge na ulimwengu, mumejifunza uongo, wacheni hayo maisha, jifunzeni haya yanayofundishwa na amri zangu, ambao ni neno la Mungu kwa ujumla, neno lililoandikwa katika Biblia. Muwaze ulimwengu, mujifunze hii, ndiyo muweze kuwa vile viumbe niliowaumba na muweze kufikia ule ukamilifu nilio nao kwa akili. Yaani kuwaumba hata muwe viumbe wa kiroho ndio muweze kuurithi ufalme. Basi Kristo mzao wa Ibrahimu amekuja na hii neno ninaowatangazia, ambao sio neno tu, ni maisha kwa wanadamu wote. Wale waliomkubali Kristo ndio wanaoitwa kanisa la Mungu. Tunao ujumbe pia unasema kanisa ni nini? Unaweza enda kwa studio yetu ukausikiza. Waliokubali yale maisha Ibrahimu alikubali, maisha ya kweli yale yaliyokuwa tangu mwanzo na ndiyo yataendelea mpaka mwisho. Walioyakubali hayo maisha yakitangazwa na Kristo walirudi kwenye ile imani ya Ibrahimu. Ile imani wa Israeli wa kimwili waliwacha na wakafanywa mioyo migumu, ikahamia tena kwa wale wanaoamini kupitia kwa Kristo Yesu. Maana Kristo anarudisha ile imani inayokubali amri za Mungu kama Ibrahimu alivyokubali, ili kupitia kwake tufanyike kuwa wazao wa Ibrahimu. Wagalatia 3 mstari wa 7. Wale wa hii imani ndio wazao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na zile ahadi Mungu alimpa Ibrahimu. Ninasema nini? Biblia, maandiko matakatifu katika Biblia Ni mafundisho ya maisha ya Mungu kwa wale ambao wamefunuliwa. Na kumbuka tuliona kabla Mungu hajaweka roho yake ndani yako, moyo wako na akili zako haziwezi kuelewa siri za moyo wa Mungu. Ndio Mungu kwa vile anataka kuumba kiumbe aliye kama yeye, anaweka hiyo akili yake, roho yake ndani yako, inakupa kuelewa kile Mungu alicho nacho moyoni ambayo alikuumba kutimiza hicho, yaani Mwanzo 1:26, kiumbe aliye kama yeye, ili akiwa kiumbe wa roho vile Mungu alivyo roho aweze kuurithi ufalme. Sasa hivi kama umekubali hii Injili, basi unajikabidhi kuanza kujifunza kuishi kulingana na hii neno kama anavyoeleza Kristo katika hii Injili, uumbike hiyo tabia ambayo ndiyo inaitwa utakatifu na uhaki, maisha yale yaliyokuwa tangu mwanzo, sio mengine. Hayo maisha ambayo Adamu alikataa, maisha ambao wazao wa Ibrahimu pia wameyakataa, ndio haya Kristo anarudisha, na wale walioyakubali ndio wanaitwa kanisa la Mungu. Nje ya hapo hakuna mtu awaye mwingine yoyote anayeelewa haya maisha isipokuwa yule ambaye amepewa ufahamu wa Roho Mtakatifu. Watu ambao Kristo anapoongea na mpaka wa leo ukimsikiza na kukubali, anaweka roho yake ndani yako. Yohana Injili 1:12. Na wote wanaoamini anawapa uwezo Roho Mtakatifu, na kuanzia hapo wanafanyika wana wa Mungu, kanisa la Mungu, na ndio mabalozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Ni wale tu ambao Mungu ameweka roho yake ndani yao, hao ndio Mungu anayewatumia kuwajulisha walimwengu wote hii siri ambayo hawaifahamu, ili watakapokubali mtu akubalie aweze kuacha kufuata uongo, aanze kujifunza kuishi vile maandiko yanasema. Maana haya ndiyo maisha ya kweli, na ndiyo sababu yanaitwa habari njema. Katikati ya uovu, katikati ya matatizo, magonjwa, upungufu, woga, chuki, hasira, Mungu anatufundisha njia ya kufikia amani. Na ndiyo sababu Kristo anasema, mkija kwangu na kuyapokea haya maneno ninayowaambia, Mathayo 11:28, mtapata pumziko katika mioyo yenu. Kwa nini? Mtagundua ile siri ya namna ya kuishi kwema kuletao ule ukamilifu mioyo inatamani, isipate kwa mali, isipate kwa uongozi, isipate kwa sifa ya aina yoyote ya mwanadamu, utokanao na Mungu akiendelea kukuumba kama utatii hili neno mpaka akufanye kiumbe wa roho kama alivyokusudia tangu mwanzo. Basi Kristo akalianzisha kanisa, lakini sasa hivi watu tena kama walivyofanya Waisraeli, sasa hivi kanisa la Mungu limepotoka baada ya kuupokea ukweli ambao ni maisha ya Mungu. Mungu mmoja, ufahamu mmoja, moyo mmoja ambao ndio inaitwa Roho Takatifu, ambayo yoyote yule anayeipokea fikira zake, nia za moyo zinafanana na zile za Mungu, na anadhibitika kwamba amekubali kwa kuishi vile neno inasema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Unaweza jua tu we unaendelea kuishi kama Ibrahimu, kama Mungu, kama Kristo, ukiona kile unachotumia kama ufahamu ni hii neno la Mungu. Basi waliokubali walifanyika kanisa la Mungu, maana Yohana 14 mstari wa 23, Mungu Baba na Mungu Mwana walikuja wakafanya makao ndani ya huyo mtu anayeitwa kanisa, wakawa anaendelea sasa kutuumba kiroho ili tufanane na yeye, mwisho mwisho tufanywe viumbe wa roho na kurithi ufalme wake ambao unakuja. Kanisa sasa hivi tunaongea limepotoka. Kwa nini nasema hivyo? Kristo akiomba katika Yohana Injili 17 mstari wa 20-21 anasema, Baba yangu, hawa ulionipa, naomba wawe na umoja vile mimi na wewe tu kitu kimoja, na wao pia wawe kitu kimoja, ili ulimwengu wote upate kufahamu kwamba ndiwe uliyenituma. Tunaona nini sasa hivi? Neno la Mungu ni maisha ya Mungu aliye mmoja. Roho wa Mungu ni nia ya Mungu, ni nguvu za Mungu, ni uhai wa Mungu aliye mmoja, uhai mmoja. Na waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 2 mstari wa 16, wote walioyakubali haya maisha ambao ni neno la Mungu wamefaa akili ya Kristo, akili ya Mungu. Na hiyo akili ambao ndio hii neno imeandikwa inatufanya kuwa kitu kimoja. Na kwa huo umoja watu wote wa Kristo anasema watajua kwamba Mungu amemtuma. Na kwa kuwa huo umoja, watu wote watagundua kwamba hii neno ninaowaambia ni maisha ya Mungu mmoja. Kwa hivyo anawafanya wote wawe kitu kimoja, kama anavyoshuhudia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari ni wa 10. Akili moja, nia moja, roho moja, tabia moja. Katikati ya ulimwengu ambao umefurugika, Mungu anaonyesha wanadamu vile aliwaumba wawe wa jamii yake moja. Hakuna Muislamu, hakuna Mkristo, hakuna Myahudi, ni watu wa Mungu walioumbika kufanana na Mungu mmoja wakiwa jamii moja. Munajaribu kushikana muwe na amani, munajaribu kupendana, munajaribu kuwa huru nyinyi kwa nyinyi na kuwa na furaha, lakini hampati. Kwa nini? Akili mnaoifaa sio hiyo ya Mungu, ni ya kishetani. Maana ulimwengu wote, Ufunuo 12:9, umedanganyika. Habari njema ndio hii tunaowapatia kuhusu maisha ya kweli. Lakini tunaona nini? Kanisa la Mungu, vile Waisraeli walivyopotoka wakawacha imani ya Ibrahimu, sasa hivi ninavyoongea, wale waliokubali hii Injili wakawa kanisa la Mungu wamepotoka. Tunaona sijui the Living Church of God, the United Church of God, the Philadelphia Church of God, sijui nini, sema tu na lolote ile, makundi karibu 100 na kitu yanayojiita kanisa la Mungu yametapakaa kila mahali. Na kwa kweli ukiwazungumzia unaona kila mtu anajua vifungu, wanashika sabato za Mungu, sikukuu zote za Mungu, wanasoma maandiko sawa sawa vile yameandikwa. Lakini shida ni nini? Hawaumbiki hiyo tabia ya maandiko. Wamekaa sawa sawa 100 kwa 100 kama walimwengu, na wamegawanyika, kila mtu akijionyesha mwenye haki, akimpuuza mwenzake, akimdharau mwenzake, akimpinga mwenzake aliye na maandiko yayo hayo. Kumaanisha nini? Ijapokuwa tumebeba neno la Mungu kwa midomo, tunaibeba kama mask, kama kitu umejifunika kwa macho tu ya kuongea. Na kwa sababu hiyo tumekuwa kama Mafarisayo ambao Kristo aliwanena kwamba Mathayo 23 wamekaa kwenye kiti cha Musa, yaani wanafundisha amri za Mungu, maana Musa alifuata imani ya Ibrahimu aliyemtii Mungu. Wanafundisha amri za Mungu na kuzinena, lakini hazina nafasi mioyoni mwao. Ndio naona ijapokuwa ni namna ya maisha, Tunapoinena haitubadilishi tukawa na tabia tofauti na walimwengu. Haitubadilishi tukawa na ushirika, maana tunaishi maisha mamoja na roho moja. Kila mmoja anaongea, lakini akifuata moyo wake mchafu. Tumeendelea kuishi tu hii tabia ya kimwili, ila hali tunanena neno la Mungu. Imetufikisha wapi? Kristo anaongea na wewe Leodikia. Na wewe sasa hivi ndio umechukua ile nafasi ilikuwa ya Waisraeli wa kimwili, maana walipewa wawe mashahidi, wawe mfano kwa mataifa yote ya taifa ya Mungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wa 6, Mungu akawaambia, mkishika hii imani na kuifuata na kuendelea nayo, mutakuwa taifa teule na watu wote watashangaa, hii taifa yenye amri za hekima ya hali ya juu. Basi na kile walichoshindwa kufanya, Mungu ameliinua kanisa lake liweze kufanya. Lakini sasa hivi tunaongea, ndugu zangu, tumepotoka. Leodikia, Ufunuo 3 mstari wa 17, tuna ufahamu wote wa neno, sikukuu za Mungu, lakini tunaimba kama wimbo, asina nafasi mioyoni mwetu, hatubadiliki, maana hatutumii hii neno kama tabia zetu, kama ufahamu wetu wa kutenda. Basi tumebaki kuongea, tumekuwa kama Mafarisayo, hali ambayo Kristo anasema uhaki wenu usipozidi ule wa Mafarisayo, hakika hamtaurithi ufalme. Imekuwaje? Ili tufanyike kanisa, tulikubali hii neno ambayo ni maisha ya Mungu, na Kristo akatupatia Roho wake ambao kupitia kwa huyo Roho anaishi ndani yetu. Sasa hivi anaongea na sisi Leodikia, anasema mnajisema sisi ni matajiri, tuna macho, tumeridhika, hatuna haja ya chochote. Na ni kweli tunayo ufahamu wa maisha yale Mungu aliumba mwanadamu aishi kwayo, kwa maana tuna hili neno ambao ndio tangazo ya hayo maisha, lakini tumeyaweka kando. Kwa nini? Kristo ambaye akiwa ndani yetu ndiye anaendelea kutuumba atufanye wale viumbe alitaka, tumemtupa nje. Kwa hivyo anaongea na nyinyi Leodikia. Mumetawanyika, kila mtu anajihesabia haki, lakini mnajidanganya. Maana hali mkisema tunaona, tunajua, hatuna haja, anasema hamujielewi. Mumekuwa vipofu, mumekuwa uchi na maskini. Rudini. Inathibitika wapi? Mstari wa 20, tazama niko mlangoni wa moyo wako na gonga gonga. Alitoka wapi nje ya moyo wako, na ulimkubali akafanya makao yake ndani yako, na Mungu akafanya makao yake ndani yenu, ambao ndio mlifanyika kanisa? Ametoka wapi nje? Kwa sababu vile Waisraeli waliwacha imani ya Ibrahimu, kanisa la Mungu sasa hivi imewacha imani ya Ibrahimu iliyotangazwa katika Kristo Yesu, na tumewacha kusimama juu ya ule msingi ambao tumejengwa kwao, yaani neno la Mungu. Hivi sasa sauti mnayoisikia ni uamsho kwa yoyote aliye na masikio asikie. Leodikia, kanisa la Mungu la mwisho, amkeni, maana ufalme wa Mungu ukaribu, na Kristo anataka kuwatayarisha ili muwe mmeumbika uhaki, mmeumbika haya maisha ya neno, mkaweze kuurithi huo ufalme. Maana ni kwa ajili ya huo ufalme tuliumbwa. Utakubali? Kristo anaongea na wewe unaojiita kanisa la Mungu ambayo umekengeuka, na ndio sababu nasema Kristo anaongea na Leodikia. Utamfungulia moyo wako arudi akae na wewe, akuumbe, akukamilishe. Heri wewe utakaposikia hii honyo na kugeuka na kurudi kwenye huu msingi, kuumbika haya maisha ambao ndani yake Hapo atakapokuja Kristo tutaurithi ufalme na kuishi na yeye milele na milele. Mwenye sikio na asikie vile Kristo anaiambia Leodikia kanisa lake. Utaamka, jijibu, maana hii sauti ni Kristo akiongea na wewe. Neema ya Bwana iwe kwa wote wenye masikio.